Kuna watu wana nia mbaya. Kupitia mimbari hii natoa angalizo na wahusia. Mtume anasema alfitnatu naima, fitna huwa kawaida yake imelala. Laana Allahu man aiqadhaha, Mungu anamlaani anayeiamsha. Na waomba Watanzania wanasiasa, baadhi ya wanasiasa tumesikia maneno yao sio mazuri. Jambo la bandari kwamba mwekezaji ni Mwarabu. Allahu akbar, Allahu akbar. Kupitia mimbari hii tusijadili jambo hili kwa misingi ya ukabila wala udini wala ukanda. Kuna mtu mmoja amefika mbali, anamwelekea kidole rais wa jamhuri, anasema ni Mzanzibari na waziri ni Mzanzibari na katibu ni Mzanzibari. Kwa mazingira hayo hatufai kukubaliana na mpango wa bandari. Wewe nani? Mzanzibari ni Mtanzania. Msiamshe fitina iliyolala. Leo Wazanzibari wakianza kuhoji, ni miaka 5 imepita kwenye serikali ya nchi hii, na niko wazi kwenye hilo, kwenye serikali ya awamu ya 5, miaka 5 Wazanzibari kuna wizara za muungano, Wazanzibari hawakuwa na waziri wala hawakuwa na naibu waziri. Msiamshe fitina iliyolala. Habari ya kusema Uarabu, tusilete habari ya Uarabu katika nchi hii. Migodi yote unaoisikia wewe, uwekezaji wote umefanywa na wazungu. Je, na Watanzania wengine wawakatai wazungu? Tusijadili kwa misingi ya ukabila. Ukisema Waarabu tutakuhisi unasemea Uislamu, na sisi tukisema uzungu tunahisi tunasemea Ukristo, jambo ambalo sio kweli. Wanasiasa chonde chonde, msiingize nchi yetu katika fitna ya udini.